Sikiliza, na lazima viongozi wa Simba wajue wanapozidi kufanya mambo yao wanazidi kupoteza imani kwa mashabiki. Wanapozidi kufanya haya mambo wanazidi kuumiza mashabiki. Sisi hapa mainfluencer wa Simba, kuna kipindi tunakaa kimya, kuna kipindi tunatetea, ila kuna muda na sisi tunaumia kwa sababu na sisi ni mashabiki wa Simba. Tumeelewa vizuri. Juzi kuna sakata limetokea, viongozi kwa viongozi kugombana, sisi tulikaa kimya, tuliamua kufumba macho, swala lipite. Swala hili hakuna shabiki wa Simba ambaye atakuelewa. Sisi imetuumiza Selemani Mwalimu kuja kumtambulisha, alafu leo hii tunamuona Yanga wanafanya nini? Wanamtambulisha. Mashabiki wa Simba wanakufikiriaje? Wanachama wa Simba wanakufikiriaje? Sikiliza, tunajua Mohamed Dewji, wana Simba tunampenda. Mohamed Dewji kaitoa Simba chini. Mohamed Dewji kaifuta Simba matongotongo. Mohamed Dewji anaipenda Simba, lakini isije ikawa fimbo ya kuiumiza Simba.
Unasema?
Isije ikawa fimbo ya kuiumiza Simba Sports Club.
Unataka kusema Mohamed anatumia?
Narudia, sijasema kwamba Mohamed, yani tunampenda tajiri wetu, tunajua anaipenda Simba, lakini isije ikawa fimbo. Umeelewa vizuri? Mashabiki wa Simba wanaumia leo hii. Umeona itetemeko iliyotokea, wewe kwa akili yako mwana Simba anajisikiaje? Naomba nataka nikuulize swali moja. Sisi tunaenda kuzindua jezi Ngorongoro kesho, mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa wanachama wanagombana, tafsiri yake nini? Yaani nakuuliza swali, yaani nakuuliza tu swali la kawaida. Simba inaenda kuzindua jezi, mzabuni Jayrutty kaweka fedha bilioni 5 kwa mwaka. Mzabuni Jayrutty kanunua Iliza ndani ya Simba. Tunaenda kuzindua jezi Ngorongoro kesho, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wanagombana, tafsiri yake nini?
Kuna umoja ndani ya Simba.
Tafsiri yake nini? Jana mzabuni wa jezi Jayrutty anaenda kuambia wana Simba na mleta X Factor ambayo nyinyi mnamtaka. Jayrutty, wana Simba, nimetoa jezi pisi 100,000, nunueni. Yaani ile pisi 100,000 si kama tuchangie yaani Jayrutty hajasema tuchangie hela tukanunue X Factor, tununue jezi uvae mwenyewe jezi ili tumlete yani X Factor bilioni 5, X Factor namba 6. Nisikilize, sasema Feisal, X Factor namba 6 bilioni 5. Jayrutty kasema nunueni jezi wana Simba tukamleta X Factor. Leo tunaamka asubuhi tunakuja kumuona eti Selemani Mwalimu anatambulisha Yanga. Kwa akili yako, target yenu nini? Target yenu watu wasinunue jezi, target watu wasinunue jezi. Nataka tuwafikirieje nyinyi? Tuwafikirieje juu ya Jayrutty hapa?
Unataka kuniambia nimepangwa?
Nisikilize, tuwafikirieje? Kuna matukio mawili ambayo yanafanana. Kwa nini uzinduzi wa jezi? Matukio mangapi? Mawili. Kwa nini uzinduzi wa jezi viongozi wagombane? Swali la msingi. Kwa nini mwekezaji, kwa nini mzabuni wa jezi anasema tununue jezi aje X Factor? Kwa nini leo Selemani Mwalimu akatambulishwe Yanga? Swali. Kwa nini jana Selemani Mwalimu akafanya mazoezi na Simba? Kwa nini? Kwa nini mtuaminishe Selemani Mwalimu yupo Simba? Kwa nini? Je, tukisema kwamba mmepana mention mumumiza Jayrutty mtabisha? Nisikilize.
Twende Mandala.
Nisikilize. Je, watu wakisema ninyi mmefanya mention na kumuumiza Jayrutty mtabisha? Nisikilize. Jayrutty anaipenda Simba. Jayrutty anaipenda Simba. Viongozi wa Simba wakae chini na kujitathmini, waitetee logo ya Simba hii hapa, waitetee hii logo, wasiangalie matumbo yao, waitetee hii logo ya Simba. Nisikilize, waitetee logo ya Simba. Yanga sio kama hakuna ugomvi, mimi nakwambia Yanga kuna ugomvi na kuna baadhi ya viongozi hawaelewani, lakini huwezi kukuta viongozi wa Yanga wanagombana hadharani, huwezi kukuta. Kwa nini? Wanalinda brandi ya timu yao.
Mwalimu amechukuliwa kama
Acha mwalimu, wanalinda brandi ya timu yao. Wao wanapokuja viongozi kugombana hadharani, hauwezi kuitetea brandi hii. Wanatuhimiza sisi kila siku tuipende Simba, tuipende Simba. Sisi na nyinyi viongozi, nani haipendi Simba? Sisi mafesa tunachukiwa, nisikilize, sisi tunachukiwa, lakini sisi hatuwezi kuanzisha mgogoro. Lakini wao wanasema wanaipenda Simba, kila kukicha wanagombana, kila kukicha wanagombana.
Umegusa engo muhimu, engo ya jezi.
Pisi 100,000. Unaona itatimia challenge hiyo kwa haya yanayoendelea?
Mimi naambia wana Simba, nawaambia wana Simba, X Factor anakuja Simba. Nawaambia wana Simba, X Factor anakuja Simba na hakuna mtu akutuzuia. Nisikilize. X Factor anakuja Simba.
Mpaka mnunue.
Nisikilize. X Factor, mimi nahakikishia mashabiki wa Simba, X Factor namba 6 anakuja Simba, na wana Simba wote kuanzia leo tumuunge mkono Jayrutty, si mtu wote.
Ni kama mmeingia
Nisikilize, wana Simba wote tumuunge mkono Jayrutty, tununue jezi ya Jayrutty. X Factor anakuja. Haya machungu ambayo tunayo leo, Jayrutty anakuyafuta.
Kesho Yanga kesho. Na kwenda kukutana.
Narudia, haya machungu ambayo tunayo sisi leo, kesho Jayrutty anaenda kuyafuta. X Factor anakuja Simba. Dawa yake mwana Simba wote tununue jezi ya Jayrutty ambayo imewekwa kwa ajili ya kuja X Factor. Jezi pisi 100,000 tununue kila mwana Simba. Tunataka tumuone X Factor, ndio utetezi pekee wa kuitetea Simba.
Lakini la
Wewe sivyo kweli? Wewe mwandishi, nisikilize mimi bwana.
Hili la mwalimu.
Wewe nisikilize mimi. Wewe mimi nisikilize.
Nakusikiliza.
Kwa sababu naweza nikaongea pointi, wewe una kazi ya mwalimu. Nisikilize hoja za msingi. Unaelewa vizuri? Nimekwambia hakuna option nyingine yoyote ya Simba. Salama salama yetu lazima X Factor atambulishwe. Ili tuwe sawa, lazima X Factor atambulishwe, na hakuna njia nyingine ya kutambulisha X Factor zaidi ya kununua jezi iliyowekwa 50,000 kila mwana Simba, na sisi ndio kununua. Kwa hiyo wana Simba tuunge mkono, tukanunue jezi, X Factor aje, machozi yaondoke, la sivyo tutabaki kwenye siasa.
Kesho mnakwenda kukutana na Young Africans, mchezo wa ngao ya jamii visiwani Zanzibar. Kwa hili ambalo linaendelea na haya ambayo yanaendelea, ni kama wanasimba wameingiwa na ubaridi. Kama inatokea mnapata matokeo si rafiki na hiki ambacho kimetokea, unadhani ni kipi ambacho kinakwenda?
Unajua, nikuonyeshe kitu. Ili mfunge Yanga au mfunge Simba, kabla ya yote kwanza umoja unahitajika. Mimi nilizungumza juzi, timu haimfungi, yani huwezi kumfunga mtani ukiwa nyinyi hamuelewani. Umoja unahitajika. Umeelewa vizuri? Unaweza kuwa na kikosi kizuri lakini umoja usiwe nao. Kuna muda lazima viongozi wa Simba wakubali wamalize tofauti zao ndani ya Simba. Nisikilize, Simba sio ya mtu mmoja. Simba sio ya mtu mmoja. Simba ni klabu ya wanachama. Kwa hiyo wanapofanya mambo yao wafikirie nyuma yao kuna watu ambao wanaumia. Mimi siwezi leo mimi kwenye mic hapa niiwe hii story, mimi nitaonekana vipi na wana Simba? Eti nije kwenye mic eti niseme hakuna shida, tumefurahi wana Simba. Watu wananichukuliaje mimi? Kwa station kama hii, nisikilize, nije kwenye mic eti oh, mimi Mandala Selemani Mwalimu sijaumia kuondoka. Mimi sijaumia. Watu wananichukuliaje? Lazima wakubali wamalize matatizo yao, itengeneze Simba yetu.
Kuna tofauti.
Na sitaki nisikilize. Mimi watu wananijua. Mimi watu wananijua. Mimi mtu akinikera siwezi kukaa na nyongo. Nawaambia ukweli. Viongozi wa Simba badilikeni, itengenezeni timu. Mashabiki wanaumia. Mashabiki wanaumia.
Wanaokosea. Kwa hii ni sauti ya mamlaka, niko na Mandala wa Simba akiwa amevalia uzi wa Msimbazi hapa maeneo ya kaburi moja. Mandala, wema kwanza.
Mimi niko vizuri. Niko vizuri, yani niko sawa sawa.
Pole kwanza kwa taarifa ya kushtua.
Kweli imetuuma. Yaani tukiacha unafiki, tukiacha makelele, tukiacha uchaya, tukiacha mambo pembeni, hakuna mwana Simba ambaye anafurahi. Imetuuma.
Selemani Mwalimu
Na wala hajatuuma eti Selemani Mwalimu kwenda Yanga. Wala tusemi kwamba Selemani Mwalimu sijui mchezaji mzuri wa kutuumiza sisi mioyo. Yaani viongozi wa Simba wangetangaza taarifa kwa umma kwamba tumemwacha Selemani Mwalimu, alafu angeenda Yanga, hakuna shabiki wa Simba ambaye angeumia. Yaani mapema tungesema kwamba tumemwacha Selemani Mwalimu, hatuko naye, alafu kaenda Yanga, hakuna shabiki wa Simba ambaye angeumia. Kilichouma wana Simba kwamba Simba Day tunashuhudia kwenye TV, tunamwona Selemani Mwalimu kavaa jezi ya Simba anasema nipo Simba, na tunapata taarifa Selemani Mwalimu kaenda Zanzibar kwenye mazoezi ya Simba. Leo asubuhi tunaamka hadi katambulisho Yanga. Ndio kitu pekee wana Simba kilichotumiza.
Hiki kimetengeneza.